Things are gone down.
Naam, katika harakati za kuinua viwango vya elimu kwa jamii masikini, shule ya msingi ya upili ya Vota itapata majengo mapya yatakayogharimu shilingi milioni 51 kutoka kwa wakfu wa M-Pesa. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa ufadhili huo huko Vota Machakos, Patricia Ithau, afisa wa wakfu, ameeleza kwamba shule hizo mbili zitapata majengo hayo mapya ili kuinua hadhi yake na pia kuwasaidia wanafunzi masikini kupata elimu katika mazingira safi. Akieleza kufikia sasa zaidi ya shule 350 nchini zimefaidi kutokana na mpango huo na kupata majengo mapya ya kisasa tangu mpango huo ulipoanzishwa. Katika ujenzi huo, shule hizo mbili zitapata madarasa mapya, maktaba ya kisasa na uwanja wa mchezo kwa wanafunzi.
We're putting in a 51 million shilling investment in this school to upgrade the primary school by making sure it has the right facilities from a kitchen to school to a library to a science lab, and making sure that the children also have facilities to play. And then in the secondary school side, doing the same thing as well, ensuring that they have a library, there's a resource center, fully integrated resource center. The teachers and the administration have a block where they can manage the students. So I think this is part of our Citizens of the Future program as M-Pesa Foundation.
Wafanyabiashara wa kike wanaofanya kazi katika soko la Marindi, kaunti ya Migori, wameibua wasiwasi kuhusu